Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Abby1 Media? Leo Abby1 Media tumepata ugeni mzito sana kutoka kwa MC maridadi maarufu anajulikana kama MC Matambo. Tutapiga naye story mbili tatu, tujue background yake na ametoka wapi, changamoto ambazo amekutana nazo kwenye kazi yake, lakini pia hapa alipo yeye anaona ametimiza ndoto za zile ambazo alikuwa anafikiria kuzitimiza na vitu vingine kama hivyo. Habari yako kaka?
Bwana poa, mambo vipi ese?
Safi, kwema.
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hatuonani sana mtandaoni huko, pia huonekani, watu wanajiuliza kaka amepotelea wapi huyu?
Nipo lakini tu kuwepo mtandaoni na kuwepo kwenye kazi vitu viwili tofauti. Unaweza ukawepo mtandaoni lakini usiwepo kwenye ukumbi, usiwepo ukumbini. Lakini unaweza kuwepo ukumbini sana kila wiki ila usiwepo mtandaoni. Kwa hiyo inategemea, kwa sababu sisi wengine hatuamini sana kwenye kuposti sana, tunaamini katika ufanyaji wa kazi ukumbini. Tunaamini wateja wapo kule, wateja wapo huku. Huku ni watu wanakuja tu kuangalia, je, upo au haupo, vitu kama hivyo. Lakini tupo mjini na tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kupambana. Yeah.
Lakini wengi wanaamini sana kwenye swala la mitandao ya kijamii ndio kitu ambacho kina push sana kazi za watu wengi ambao wanategemea kufika mbali. Wewe hili kwako limekaaje?
Mimi kwangu limekaa tofauti kwa sababu unajua ushereheshaji ni tofauti na music. Umeelewa? Ushereheshaji wengi sio wateja wetu tunawapata ukumbini. Wateja wetu tunawapata ukumbini, mtu anakuona baada ya kufanya kazi, ameridhika na kazi yako, and then baada ya hapo anakutafuta. Ndio hivyo, lakini mi binafsi nakuwa siamini sana kwenye social media. Kutokana na shughuli zangu ambazo nazifanya. Unajua kwa mfano ukiangalia page yangu na kama wiki mbili hivi sijaposti, lakini nafanya kazi kila wiki. Yaani kila wiki nipo ukumbini nafanya kazi, nafikiri na nyinyi pia ni mashahidi. Kwa hiyo na kuna MC wengi ambao wao hawaposti kabisa, yani hawako interested kabisa na Instagram, lakini wanafanya kazi Jumanne mpaka Jumapili brother. Wapo hivyo. Na mtu hayupo kabisa kwenye peji za mtandao wa kijamii, lakini kuna mwingine yupo kila siku kwenye peji za mtandao wa kijamii bado pia ana kazi chache. Kwa hiyo wateja wetu bahati nzuri ni wateja ambao wanaamini kwenye ufanyaji, hawaamini katika kukuona sana Instagram. Japo sisemi kama ni mbaya. Ni nzuri kwa sababu pia napo inaongeza valuation fulani kwako. Ila tu mimi binafsi naamini sana kwenye kufanya kazi vizuri ukumbini, naamini wateja wangu wako pale. Yes.
Sawa sawa, umeelezea vizuri sana lakini kuna swala la vijana kutamani kuwa kama mtu fulani eh? Nyinyi ambao mnafanya vizuri, of course ni vioo vya jamii, mnaonekana sana. Kijana akitamani kuingia kwenye kazi ambayo unaifanya, kwanza inabidi azingatie vitu gani labda?
Kwanza sio vibaya kutamani kitu kizuri, au sio vibaya kutamani kufanya kitu ambacho kwa namna moja au nyingine ambacho kinaweza kuletea, unaona kinaweza kuletea kitu kwenye maisha yako. Of course ushereheshaji ni kazi nzuri sana. Ni kazi nzuri ambayo unaweza kumzidi hata yule ambaye ameajiriwa na alipo kwa mwezi, kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua UMC ni kitu ambacho kinaingiza pesa kiasi kikubwa sana. Hivyo kwa mtu ambaye anahitaji kuingia kwenye hizi kazi, of course na changamoto zake, lakini mimi niseme vijana wakaribie sana, waje. Ila cha kuzingatia ni miiko tu ambayo sehemu yoyote inatakiwa iwepo, kama nidhamu, ufanyaji kazi mzuri, kujifunza sana na kuwa na kumheshimu kila mtu na kuheshimu kazi husika. Mimi naamini nitakwenda, lakini kubwa zaidi kutengeneza connection, kuishi na watu vizuri, kwa sababu hizi sherehe, hizi kazi ni za watu, watu ndio wanatupa sisi. Kwa hiyo lazima tuishi nao vizuri, tuwasikilize, tuwaelewe ili tuweze kufanya kazi zao vyema. Ukishawini huko basi unaondoka tu.
Mimi ninachoamini kwamba kila kazi huwa inakuwa na changamoto zake. Wewe umefanya UMC kwa muda mrefu, lakini pia kuna vitu vingine unafanya nje ya UMC. Lakini UMC umewahi kukupa changamoto gani ambayo ukikaa unasema da, hii changamoto bwana ilikuwa nzito sana na siwezi kuisahau?
Aisee, changamoto zipo nyingi kama tulivyokuwa ni kazi zingine, changamoto zipo nyingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo mimi nalikumbuka sana, nilishawahi kuchelewa ukumbini. No, sikuchelewa mimi kama mimi, lakini vijana wangu wa music walichelewa ukumbini, walifika ukumbini saa 2 usiku. Sasa ile kitu wageni walikuwa washaingia tayari, vijana walikuwa wanipokelei simu, wakanipokelea simu wakawa wanadanganya, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Kwa mimi nikafika ukumbini saa 11 jioni, lakini mziki ulikuwa hujafika. Wenyewe wakafika saa 2 kasoro. Sasa ile kitu iliniumiza sana, iliniumiza kwa sababu kwa mmoja au nyingine ilikuwa imeniondolea kitu fulani ambacho wateja wamenijengea. Sababu wateja mimi wanaahidi muziki mimi nafunga asubuhi. Sound nafunga asubuhi pale, and then mimi nikija hata saa 11 basi nakuwa iko sawa. Sasa sikio muziki ifungwa saa 2, saa 2 usiku. Kwa hiyo mtu ambaye hakujui anaamini ile ndo kawaida yako. Ndio changamoto ambayo unaipata. Lakini kwa Wale ambao wamekuzoea na wateja wako wanakuwa tu wanaelewa. Kwa hiyo siku hiyo ni kitu ambacho mimi nadhani katika changamoto nilizokutana nazo hiyo ilikuwa ni kubwa, ndio maana hata pia sikufanya kazi vizuri kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho kinaniumiza. Ila so far wateja walifurahi tu baadaye, wakasema wenyewe, wakanisifia kwamba umeziba mashimo, ndicho nashukuru, lakini kwangu ilikuwa kidogo mtihani. Na changamoto zingine zipo ndogo ndogo za kibinadamu, zipo. Wakati mwingine unashindwa kuelewana na wateja, unakuta wateja wengine sio waelewa, wateja wengine ni wagumu kweli kweli kuelewa. Mteja mwingine anataka alivyomuona MC fulani anaendesha sherehe, anataka kuona ukiendesha vile vile. Kumbe wewe pia una program zako na namna yako ya kuendesha, namna yako ambavyo unaweza kuwateka wateja kwa namna moja au nyingine. Yes, na mteja mwingine pia anakuwa ana sherehe yake kichwani, yani anataka uendeshe vile ambavyo anaona yeye. Sasa huwezi kumfurahisha mmoja ukawakwaza watu zaidi ya 300 ambapo ukumbini. Kwa lazima ufanye kitu ambacho kitafurahisha wengi basi kiwakwaze wachache. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana. Yes.
Kazi ya UMC imekupa matunda gani ambayo unajivunia mpaka leo?
Mengi, mengi. Kwanza naishi kwangu. Yaani nilivyotoka nyumbani nimekuja kwenye interview, nimetoka kufungua mlango wangu ambao nimenunua, nimeweza kujenga kwa hela za ushereheshaji. Lakini pia na matunda mengi. Kubwa zaidi ni kukutana na watu wengi ambao katika mazingira ya kawaida inawezekana singekutana nao. Ila ushereheshaji imefanya nimeweza kukutana nao watu wengi sana sana sana, kiasi ambacho nimejitengenezea watu kutoka sekta mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, watu aina tofauti tofauti kwa sababu ya ushereheshaji. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwangu. Na namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika, na mimi na hata tumefahamiana kwa sababu ya ushereheshaji. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa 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 sana. Yes.